Bismillahir Rahmanir Rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannatu firdausi mathwakum. Tuchukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal ambaye
Allahu Akbar.
ihsani yake na tawfiq nantakil min halatin ila halatin ukhra. Tumetoka kusikiliza da'wa tashkil, na hivi sasa pia tunaendelea na kheri nyingine, alafu tukiwa na kheri ya Ramadhani, au sio?
Inshallah.
Wallahi ni kheri kubwa sana. Laqad jitu min maqsad adhima, nimekuja kwa maksudio tu matukufu, kukumbushana tu basi, na ilikuwa meseji hii itoshi, lakini mambo ya dawa huwa hayatoshi, itakiwa saa na saa na saa tusimuliane mpaka yakini yake ipatikane inshallah. Na leo kifupi sana, kwa sababu na kijisafari cha mbali, naenda mbali kidogo. Kupeni aya mbili za Ramadhani kidogo, alafu baada ya hapo tuzifanyie bayana kidogo, alafu baada ya hapo tuombe kheri. La mwanzo tunasema laqad rahila Ramadhan, Ramadhani inaondoka, Ramadhani inatupa mkono wa baibai. Wanataallama lirahili Ramadhan, na tunaumia hasa kwa kuondoka Ramadhani, lakini la tataallama lirahili Ramadhan, usiumie kwa sababu Ramadhani inaondoka. Fa inna Ramadhana sayaud, kwa sababu Ramadhani itarudi. Walakin taallam, lakini cha kusikitika umia hivi. Fa idha aada Ramadhan, itakaporudi mwakani Ramadhani, hal takunu ala wajhi al-ard, utakuwepo katika maisha haya bado unapumua, am satakuna min arrahilin, au utakuwa miongoni mwa watu walioondoka. Manake ni juzi wenzetu tulikuwa nao walitamani na walitarajia wangefunga Ramadhani hii, lakini mpaka sasa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna lillahi rajiun.
Nafikiri Shaabani mwishoni kabisa nilifanya muhadhara hapa, kumebakia yaumain ingie Ramadhani, palitangazwa msiba hapa. Ina maana muumini yule mpaka ukatangazwa hapa ni muumini, naye alikuwa na tamaa angeifunga Ramadhani, lakin qudrati llahi wa inayatuhu, qudra ya Mwenyezi Mungu na msaada wake na taufiki yake haikumchagua kuwa naye sisi katika mwezi huu.
Naam.
Sasa tufanye nini? Sumu sauman muwadda'in, kila mmoja hizi siku zilizobakia afunge saumu ya kuaga. Hapa mwanzo mwanzo kama tumecheza kidogo, tarawehe imekosekana kidogo, basi hivi sasa ni kujitahidi sana. Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha ametuonesha hizi siku za mwisho zikifika Mtume alikuwa anafanya nini. Asema fa idha dakhala ashru al-awakhir min Ramadhan, kila likiingia ili kumi la mwisho la Ramadhani, Mtume alikuwa akifanya mambo matatu. Ishtadda al-mizar, kwanza alikuwa anajifunga kibwebwe, anajifunga mkaja, anajitahidi kwa ajili ya Ramadhani. Mimi na wewe sasa hivi ndio tumelegea kana kwamba tushaizoea, na mara nyingine hata tufungi.
Na tunarudi kidogo kidogo kwenye maasi ndani ya Ramadhani. Astaghfirullah. Kwa hiyo yeye ilikuwa akifunga mkaja, wastaiqadha ahla, na akikazanisha familia yake, watoto, mke, mama, baba, akiwaamsha wakeshe, sio siku za kulala. Wa ahya lailahu, lakini pia alikuwa mtume akiuhuisha usiku mzima. Na yote haya alikuwa akitafuta pia usiku wa Lailatul Qadr, khairum min alfi shahr. Mwenyewe anasema amaru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umati wangu miaka 60 na 70. Wa qalilun man tajawaza dhalik, wachache watakaovuka hapo. Ndiyo maana mwenyewe kiongozi wa umma huu, hebu niambieni, amekufa na miaka mingapi? Hemsemeni wenyewe. Miaka 63. Saibu yake Abu Bakar miaka 63. Mke wake mpenzi Sayyidatu Khadijatul Kubra radhiyallahu ta'ala anha miaka 65. Imamu Shafi miaka 52. Babu yako 45. Bibi yako 60. Yani 100. Nani hapa ana babu yake aliondoka na miaka 100? Hebu anyoshe mkono. Miaka 100. Basi mimi sikuyaona kwa wazee wangu, ila niliona kwa mkwe wangu. Hiyo ni kama ofa. Naye mkwe aliondoka na kama 105 hivi. 105. Ina maana tunacheza 60 70. Ngumu sana. Ngoja nirudie jambo la mwaka jana, lakini siapizi. Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Nani ashapiga miaka 50 au 60 hapo? Nani ana 60? Sheikh Baina Baina, wewe una ngapi? Bado bado inshallah. Mungu amweke, semeni amina.
Amin, amin rabbil
Maana naogopa kusema kama mwaka jana. Mwaka jana nilikuwa pale Nuru Mivinjeni, nilisoma hadithi hii. Sasa nikasema miaka 60 70, kuna dai wetu mmoja sati eti jina linanitoka sasa hivi. Nikamwambia wewe una mingapi? Ilikuwa Ramadhani hivi hivi. Akanambia na 70. Nikamwambia do, ushakopa we. Jiangalie sana, lakini sikuwapizi. Yale maneno aliyaelewa bwana. Basi yale maneno alikuwa tarjuma sana wa kundi hizi, mzee wa muhanga sana. Afunga Shabani kitambulio? Yeye kishakufa bwana. Mungu amweke Shabani, semeni amin.
Amin rabbil alamin. Amin, amin.
Ushamfahamu yule mzee wetu? Alikufa Nuru Mivinjeni, tulimsalia markazi. Ushamfahamu? Jina lake unalipata?
Jina
Si Mwimbe, sijui. Mzee Mwimbi. Tamam. Mzee Mwimbi. Allah muhifadhi huko aliko inshallah.
Amin inshallah. Amin.
Mzee Mwimbi. Akanambia na miaka hiyo, nikamwambia shekhe umekopa. Jiangalie sana. Akanielewa bwana. Tokea siku ile akajipiga tashkiri miezi 4. Miezi
4.
Sasa kundi akiwa anaisubiri akwenda nyumbani, akakaa pale pale msikitini Nuru Mivinjeni. Sijui imekuwaje, sijui kundi ile ilitoka naye akaondoka huko huko, Mwenyezi Mungu akachukua roho yake siku zile zile. Maiti ikaletwa markazi. Sasa tunataka tusalie. Na mimi kabla sijafika mbele kuswalia pale, naona simu inaingia. Kupokea simu ni waumini wako pale pale. Simu ile inaingia, halo, naam Sheikh, vipi? Ambia Sheikh, huyo maiti unayemswalia unamkumbuka? Nikamwambia si Mwimbe huyo au? Akaambia ulimwambia ajiangalie sana. Nikasema Allahu Akbar. Kwa hiyo leo nikisema mwenye miaka 60 70, lakini pia ajiangalie, au mnasemaje?
Kwa sababu kufa hatupendi, na hata mtu kulinganishwa na alokufa mtu hataki. Simfananize na mtu alokufa. Ndio mmoja katika hii branch ya Banu Umayya walikuja Maka pale, walikuwa Iraki huko branch yao. Mfalme kaingia pale Saudia, akauliza fihi wa'idhun yu'awidhuna. Wafalme wa zamani walikuwa na fikra kidogo, yuko mtu wa da'wa, yuko mtu wa mawaidha, atupe nasaha kidogo. Asema yupo shekhe mmoja huko. Sasa usikie rais amekuja hapa Kiwalani, wewe huna habari kama rais amekuja. Basi akasema hebu kamuiteni shekhe. Mfalme ndio kushaingia pale, ile branch yao tu. Yaani mfano rais si upo Ikulu Posta kule, hata huku kote ni tawala zake, maana yake hivyo. Akaja shekhe yule president akamwambia, si unajua watu wajua anapopatikia hatua kubwa. Akaambia Sheikh, lima aljafa, mbona umenitenga bwana? Unasikia mfalme kaja hapa, wale mashekhe wepesi wepesi washafika mapema, mfalme huyu hapa na wewe mbona hujaja? Mbona unanitenga? Angalia shekhe yule akamwambia mfalme, min aina aljafa, na kutenga vipi? Mimi na wewe tunajuana, tushawaionana. Yani ya watu subhanallah, wanaojuana ndo wanatengana. Aya, mimi na wewe tunaanza kuonana leo, na nimekutengaje? Akaona huyu ana chembe hata kidogo ya kulewa na maslahi ya dunia. Akaambia okay, apart from that, tuachane na hayo. Shekhe, tunataka utupe nasaha. Hatujaona kwamba ni jambo jema tukusanyike tuongelee mambo ya kiserikali bila kupata nasaha kumjua Mungu. Sasa ndo maana nikatafuta mwana wa chuoni au shekhe, nikamwambia wewe tupe nasaha. Akauliza, mnataka mawaidha gani? Ni CD zimejaa, mnataka nini? Akaambia tunataka mawaidha kuhusiana na umauti. Ni swali na kuuliza, walimadha nakrahul maut, utueleze kwa nini tunachukia watu kufa. Hatupendi kufa, na huu ni ukweli. Kwa nini tunachukia kufa? Nani anapenda kufa hapa jamanini? Yupo? Hakuna hata mmoja, hakuna hata mmoja. Alisema siku moja kuna shekhe alikuwa msikitini akitoa darasa lake, anazungumzia uswaful jinan, zile sifa za peponi, uzuri wake. Kisha akasema watu wakienda peponi, Mwenyezi Mungu anatangazia ya sakini aljinan, enyi watu wa maskani ya hapa, inna lakum an tashibu fala tashikhu, inna lakum an tahyu fala tamutu, fala tamutu, mtakuwa vijana, hamtokuwa wazee, mtakuwa na afya, hamtokuwa na magonjwa, tutapewa wanawake wazuri. Watu wakafurahi. Kisha akasema man yuridu minkum dukhula aljanna, nani ataka kwenda peponi? Watu wote wasema sote tunataka. Kwa mambo hayo tunataka. Akasema lakini si mpaka tufe. Asema kwani kufa tunaogopa sisi? Kwa raha kama hizi na tufe tu, si wamekiona kifo kiko mbali? Mpo tayari? Ambia ndio, inshallah inshallah. Si wanajua shekhe hamiliki umauti. Mara saa ile ile wanasema akaingia mtu mrefu, na mtu yule mrefu sana alipoingia msikitini kafunga milango yote. Watu wakauliza, huyu mtu mrefu sana mbona anatisha? Huyu ni nani? We nani? Akasema ana malakul mauti. Mshawahi kumuona Israeli katika macho yenu? Ambia hapana. Basi ndo mimi.
Hao umefuata nini hapa takwa? Ambia nilikuwa naenda zangu huko pande za markazi huko, kuna mtu namfuatilia anapiga piga chenga. Bakhti ile kuweje hiyo? Tibtum, mmepata bakhti nyie. Nasikia nyie mnaita kabisa kifo, na mimi natafuta watu kama nyie. Ndio maana nikaja kutoa roho hii. Simpo tayari kama mlivyosema. Wale wazee ambao wapo karibu kufa wamekasirika, wanaambia vijana, mnaona maneno yenu, mjibuni sasa. Mjibuni sasa.
Allahu Akbar.
Akasema hapa hatoki mtu, nyote qalu inna lillah. Mmoja akauliza, tunakufaje kwanza, pamoja pamoja au mmoja mmoja? Asema mmoja mmoja. Asema hii mmoja mmoja mtihani. Kaifia yake tunaanzaje? Akasema mnakufa hivi. Kaingiza mkono wake mfukoni, akatoa kipamba hivi chepesi chepesi, akasema hichi kipamba hichi nitakipuliza hewani, nikikipuliza hewani hichi kitaenda mdogo mdogo, alafu kitaanza kutua chini, kinatafuta kichwa cha mtu yule ambaye kinaanza kutua kwenye kichwa chake, naanza naye, we hizo vurugu msikitini, huyu kaenda kukaa kule, huyu kakaa kule, akigeuka hivi wanarudi wote hivi. Akapuliza hizo fatha zinapotiliwa hapo, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Basi mtu kikimpita anatetemeka, kikipita alhamdulillah. Mzee mmoja akakimbia kule kwa kichochoro, kutizama juu, kaona hichi mbona kinakuja hapa? Kila akitizama asema hichi kinakuja hapa. Alafu vijana ambia mzee, oye wewe ndio ushaukata hivyo. Anatetemeka yule mzee, kajikaza, katoa shahada za mwisho. Kilivyozidi kufika karibu asema unajua hichi mimi ndo naondoka. Akajiuliza, hata kama ndo kufa ndo msikiti mzima nianze mie, nimekosa nini? Ah, hajakubali. Kilivyofika karibu yake kapuliza, akampulizia mwenzie. Mwenzie alikasirika, ambia shekhe, we hasidi sana we. Akakirudisha kule kule. Basi msikiti mzima kila mmoja akakayo wasubiria namna kama hiyo. Limadha nakrahu almaut? Sijui na si hapa kikija tutafanyaje? Tutakaza au ndo mbio mbio?
Mwendo wa kupuliza.
Tutakaza?
Tutapuliza
Haya, inshallah. Basi akasema mnachukia kufa kwa sababu amartukum dunya wa kharabtukumul akhira, kwa sababu mmeitengeneza dunia, dunia imekuwa tamu kwenu na mmeiharibu akhira. Sasa mnaogopa kwenda pale mlipoharibu kuacha mlipotengeneze. Jamani, ni kweli si kweli? Kama akhira hakuna balaa, utaogopa kufa?
kweli. Amin,
Unajua kuna baadhi ya amali umefanya toba, umeswali, umefunga, saa nyingine unasema sasa hivi hata nikifa siondoki sana, ni ule ugeni tu, si ndio hivyo jamanini? Lakini zinaa, liwati, usengenyi, maasi, kila ukorofi, utariku sala. Hebu niambieni wenyewe, utatamani kwenda kule? Tunamwomba Mwenyezi Mungu kupitia hii Ramadhani turekebishe sasa.
amin.
Sasa amaru ummati ma baina 60 wa 70, wachache watakaofika hiyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa mambo alokuwa akiasachi ni kuitafuta Lailatul Qadr, kwa sababu Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi ya alfu, na miezi ya alfu ni miaka 83 na miezi 6. You can imagine katika miaka uliopewa, Sheikh Baina Baina umesema miaka mingapi? Huyu bwana ana 50. Katika umri wake huyu akazipata Lailatul Qadri 45, akazipata Lailatul Qadri 30, alafu Allah akachukua roho yake. Atakuwa anaonekana ameishi umri mdogo, lakini atakuwa ametanua umri sana, atawazidi watu wa zamani Mambo yenye venyu kama haya, na huu ndo ubora wa ummati Muhammad sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam. Takbir.
Sasa siku kama hizi mabwana, ni siku moja tu, ni mwezi wa kulala nyumbani bure bure tu hivi.
Amina suka.
Wallahi lazima tukeshe, siku zimeisha, ijayo hatujui kama tutaipata,
Sahihi. Sahihi.
ijayo hatujui kama tutaipata. Kwa hiyo wasia wangu wa mwanzo, mimi hapa nilipo kwa ubinadamu wangu tu basi, lakini nafikiri inshallah kheri, kama miaka 10 iliyopita mpaka leo, na uhakika sijaikosa Lailatul Qadr miaka 10 au 20, kwa sababu kila ikija lazima niikeshe, lazima niikeshe, na ninaikeshea 10 lote. Fa idha dakhala ashrul awakhiri min Ramadhani, naenda la mwisho, wa ahya lailahu, twende lile la mwisho tu, akiuhuisha usiku mzima. Alisema tutafute hizi siku za witiri, lakini nasi leo hii witiri yetu haina nguvu, kwa sababu tunagawanyiko, mwezi umeandama jana, umeandama kesho. Hasa sisi amatu nasu tunachanganikiwa, ni maanswari wamepata, ni BAKWATA amepata. Sasa kuondosha wasiwasi, si bora hizi 10 zote tu ukeshe, kwani shida iko wapi?
Sahihi.
Sijui mnanielewa. Narudia tena, hapo zamani kabla hivi vidodido havijakuwepo hivi hapa na hivi hapa, hivi vimedia media hivi, shekhe, min ashrati saa tati fitnatun, miongoni mwa athari na ishara za kiyama itakuja fitna, la tatruk baitun min buyuti al-arab illa la yadkhuluha, haitoacha nyumba yoyote itapenya. Fitna yenyewe ilokusudiwa hizi hapa media hizi, simu hizi. Na leo ukiipata nyumba ambayo haina hizi, habari yake kubwa. Sasa hizi kabla hazijaja hapo nyuma, haya mambo ya mwezi yalikuwa hayana utata. Sawa jamani?
Sahihi.
Tulikuwa hatuoni Saudia live. Umenielewa sawa sawa? Tulikuwa hatuoni Saudia live.
Sahihi.
Lakini hivi sasa kumekuwa na mambo mengi, umeandama, haujaandama, sasa yanatutatiza. Sasa ili tusipate tabu, ile unaoiwaza ndo witiri yako, pengine sio witiri, ni shufa hiyo. Sawa? Sasa cha kufanya hapa ni hizi 10 zote kufanya nini? Kukesha 10 zima ili. Kama witiri yangu ni sawa, haya. Kama si sawa, basi nitakuwa nimepata kupitia ya mwingine. Kusoni jitihada tu. Nakhtalif ala alfuru wala ala aljuzur, wasahaba takhtalafu fil masala. Sisi tunatofautiana vitu vidogo vidogo tu katika matawi, sio katika mashina. Hata hizi ikhtilafu kuna pahala ni haram. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo tu. Sawa jamani? Hata masahaba wameikhtilafiana, ulama wameikhtilafiana. Ikhtilafu ni rahma, na hili jambo la yumkin, haliwezekani kuachanika, lazima tusiwe sawa. Tumeelewana vizuri? Ikhtilafu zipo. Sasa nikuulizeni swala moja, swala moja tu, lakini ikhtilafu, sala moja tu, alafu nitakupeni mifano hii mitatu, alafu mniambie tunawezaje kuishi bila kutofautiana. Ndio maana wale watu wanasema hivi, wanawachuoni rahimallahu mashaikhana ulamaina, wanasema hivi, yale ambayo ittafaqna alaihi, yale ambayo tunakubaliana, yale ambayo tunakubaliana tusaidiane. Tunakubaliana kusoma Qurani vizuri, tusaidiane, au sio? Tunakubaliana kujenga misikiti, tusaidiane. Lakini yale ambayo hatukubaliani tusameheane na tuvumiliane. Tumeelewana vizuri? Mimma ittafaqna ala, yale tulokubaliana tusaidiane, yale ambayo hatukubaliani tusameheane, tupeane udhur. Na hii ndio insafu katika ilmu. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yupo katika miji ya Bani Quraidha, Alisema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusalliyanna al-asra illa fi Bani Quraidha. Katika ghazwati Ahzab vitani, Mtume katoa agizo, anaambia masahaba, alomwamini Allah na mtume wake na siku ya mwisho asiswali kabisa swala hii ya al-asr, akasalie ile miji ya Bani Quraidha. Mmeielewa hiyo kauli? Hebu twende nayo, ndio mtume katuambia mkasalie Vingunguti kila alomwamini Mungu na mtume. Na maneno ya mtume yana ufasaha, viapo na fala yusallianna taukidi, lazima akasalie kule, kazo mzito. Au wakaondoka masahaba, hawajafika Bani Quraidha, hanat waqtul asr, si ikaingia alasiri, wanasikia huko Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Si unajua Muislamu na swala tena. Jamaa sema jamani, swala hiyo tuswalini jamani, wapi hapa tutapata msikiti, twendeni hapa. Mmoja akasema walam tasma qauluhu, hukumsikia mtume kasemaje? Au unajizima data shekhe wangu? Kwani kasema nini? Sikasema tukaswalie kule, mbona unataka tuswalie hapa wewe? Unaita ahwali nini wewe? Akaambia sikiliza shekhe, sikiliza baba, ni kweli kasema, lakini bwana, mtizamo wangu ule ni msisitizo, mkazo, tukaze mwendo, lakini haimaanishi hata tungekuwa naye eti tutembee tu na swala imeingia. Jamanini, haitakuwa mpya hii, tuswalini afu tuondokeni. Fikra nzuri, tuswalini tuondokeni. Mmoja asema we sikiliza bwana, nahnu almuslimun, sisi Waislamu, lan nadkhula fi ayi mas'alatin illa bidalil, haturuhusi kuyazungumzia mambo, kuyapa sapota mambo na kuyakubali ila kwa ushahidi wa hukumu. Wala nakhruja minha illa bidalil, na haturuhusi kuyakataa mambo, usikatae katae tu, usiseme hii shekhe haipo, uwe na ushahidi wa kukutoa pale, usikatae katae tu. Kama una ushahidi kubali kubali tu. Hati burhanaka, hebu nipe ushahidi wako. Ah, utaka ushahidi. Na ukitaka ushahidi usikasirike, usirushe ngumi, toa ushahidi. Japokuwa leo bwana dini hii imekuwa ya ushahidi, shehe, kama tuko mahakamani. Allahu akbar. Shekhe mmoja aliulizwa, alisema kitu, ambia shekhe, nipe dalili, pe ushahidi, kila kitu ushahidi. Akamwambia kijana, anjo hapa, sogea baba. Akamwambia utaka ushahidi, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Amiri Juma. Nipe ushahidi wewe Juma kama ni baba yako. Wewe Juma ni baba yako? Ambia ndio. Nipe ushahidi. Ambia mzee aishi. Hana ushahidi, lakini kashakubali tu. Hana ushahidi, lakini kashakubali. Basi taban akamwambia Allah anasema hafidhu ala salawati wasalati alwusta waqumu lillahi qanitin, chungeni sala, tena izingatieni hii sala ya alwusta, ya kati na kati. Alwusta tafasiri zinasema ni salatul asr. Nasimameni kwa Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu. Asema umeona uzito wa sala ya alasiri. Lakini hadithi nyingine inasema man taraka salatul asri batala amaluhu, anayeacha sala ya alasiri matendo yake yameporomoka. Lakini sio hiyo tu, aya nyingine inasema inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, sala yenyewe ina muda maalumu, lakini man salla albardaini dakhala aljanna, anayesali baridi hizi mbili fajiri ataingia peponi. Ambia sasa, kwa maneno haya Sheikh, mimi siendi popote mpaka nisali. Lan nadhahaba, siendi hata usalia mpaka nisali kwanza. Akaambia kweli. Haya, na wewe dalili gani? Yule akamwambia katika Suratul Najm Mwenyezi Mungu anasema Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahan yuha allamahu shadidul. Hivyo anasema huyu hazungumzi isipokuwa ni wahai. Sasa wewe unajua sasa hivi, je, kama ni wahai umeshuka kwamba lazima tukasalie kule, unajua dhambi ya kuasi wahai wewe? Sasa mimi nakwambia wacha la asri, izame na magharibi sisali mpaka kule. Sasa hapa kuna matatizo hapa, si uelewa wa mtu tu, si uelewa wa mtu. Mimi sasa hivi natoka hapa Kiwalani, sawa? Hapa si Bombom. Hebu nijibuni kwa pamoja swali hili. Natoka shekhe hapa Bombom. Nilipofika pale Kariakoo kuna geti la migration, siwezi kupita hivi hivi. Nikagonga pasipoti yangu. Mimi nimetokea wapi?
Bombo.
Bombom. Alafu muone kama mtaweza kulijibu kwa pamoja. Hamwezi. Sasa nilipofika pale Kariakoo nagonga muhuri, nikachukua pasipoti yangu, naenda zangu posta. Nilipofika posta nikakutana na askari, kachukua ile pasipoti yangu kaitizama, hajaridhika, kanikatisha safari yangu, kaniambia Sheikh, rudi ulikotoka. Narudi wapi? Hebu niambieni. Tumeelewana? Nimeambia nirudi, narudi wapi? Wapi Sheikh? Sheikh anasema narudi Kariakoo. Jamani, narudi Kariakoo, narudi Bombom. Mimi nitaka jibu moja tu lonyoka. Bismillah kwa pamoja, narudi Kariakoo, narudi Bombomu. Mbona haya
Kariakoo. Rudi Kariakoo kule kule. Bombomu ushapita.
haya mshakhtilafiana sasa, haya anziashianeni moto sasa.
Hapo unarudi Bombomu.
Sallu ala alhabib. Kauli ya mwisho, narudi Bombom, narudi Kariakoo. Kariakoo. Wengine wamehama msimamo wao. Kumbe inakubalika kuhama msimamo mwingine. Basi ndo wengi wape. Sasa hivi ndo sababu ya masahaba wakakhtilafiana, mwingine kaelewa hivi, mwingine kaelewa hivi. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu kweli inaonekana nimetokea Bombom, lakini pia inaonekana nimetokea Kariakoo, na yule bwana kuniambia nirudi, sasa haijulikani kwamba nilikotoka kabisa au pale. Kwa hiyo lazima akili moja itasema pale ulipogonga, kwa sababu ni pasipoti. Mwingine anasema asili ulikotoka. Basi na hadithi ziko hivyo hivyo. Nikupe mfano.
Na
Mtume katuonesha jinsi ya kufunga sala, adhwa mankibaihi, Allahu akbar, kisha akaenda rukuu, Allahu akbar, lam yushkhis rasahu wa lam yusayib. Tumeona alivyoinama, kisha akatuambia twende itidali. Hapa kwenye kuitidali akasema rudi ulipotoka. Umeona hiyo maneno hiyo? Nimeanzia hapa jamanini, kwanza nilikuwa hapa sio?
ndio
Nikaja hapa Allahu akbar, kafunga sala.
sahihi.
Alafu baadaye nikaenda rukuu tena Allahu akbar. Sasa hapa hajaniambia, kaambia rudi ulikotoka. Ni wapi nilipotoka? Pale nilipofunga hapa au pale pa mwanzo hivi? Umeelewa hicho kipengele hicho? Hebu niambieni wapi narudi?
Juu pale juu.
Mwanzo ndo wapi sasa? Umeona eh? Maanake kama ni mwanzo basi ni hapa nilipotoka tu kule kushusha mikono hivi, au kama mwanzo wangu ni pale pa kufunga basi ndo yule unayemuona akitoka rukuu anarudi wapi? Sasa kuna ugomvi hapo jamanini? Si uelewa tu. Akili iko hivyo, na huwezi kusababisha watu wakawa kitu hichi. Hilo haliwezekani mabwana. Mambo ya kawaida yenyewe hayawezi kuwa hivyo bwana, haiwezi kuwa hivyo. Sasa tuna masala karibia milioni 1 ya kifikhi ambayo tunakubaliana: kutoa sadaka, kufunga sawasawa, swala iliyosalimika.
Ambao wanachuoni wanasema haya tukiamua kuyashughulikia ipasavyo hatuwezi kufikia kilengo, malengo mpaka kinasimama kiyama, na ni masala muhimu sana. Afu kuna vitu vidogo vidogo ambavyo si muhimu kivile, ndio tunatofautiana. Kwa nini tusianze kuingia kazini kuweka sawa haya? Waislamu hawajui kusoma Qur'ani, hawajui dini, isomeshwe dini kwanza. Sasa haya tuvumiliane. Sasa basi, ili kumi la mwisho ili tupambane nalo, tujitahidi, mwenye uwezo ahuishe, atakayeshindwa atafute zile siku za witiri. Lakini kama hilo halikuwezekana, maana tunawachukua watu kwa hali zao. Udhu rabbakum tadharruan wa khufiya, muombe Mungu kwa unyenyekevu na kwa siri, duna alqaul, duna aljahr min alqaul, bila kupaza sauti. Lakini tunasema baadhi ya mambo kwa sauti ili mwingine kumpa elimu. Tumemaliza sala, subhanallah wanastainu, alhamdulillah, ndio bidia zenyewe hizo. Lakini sisi wengine kabla hatujaanza kusoma kwa vitabu tumeweza kumsabihi Mungu. So tulikuwa tukiwasikia wazee hivyo, Al-Fatiha, kumbe hapa kuna Fatiha, baada ya Fatiha kuna dua. So wote hatuwezi kuvifungua hivyo vitabu. Sasa hizi ni fikra wazee wameona tuwabebe hao wengine ili wapate kujua kuna ubaya jambo hili jamanini.
Hamna ubaya,
Sasa kwa maana hiyo pia kama msikiti wetu tumetenga mkesha mwezi 27, nayo inakuaga pia tusiidharau. Kama sio siku yenyewe, kwani tutakuwa tumekosa thawabu jamanini?
hujakosa.
Na watu hulipwa kwa nia, innamal a'malu binniyat, hakuna kubezana. Acheni bidaa hizo, mnakesha mwezi 27, tuje kama ilitokea 23 na itokee, lakini watu washaanza kuzoezwa kukesha. Wewe unaona kukesha siku 10 mchezo, watu wanaanza kidogo kidogo. Kwa hiyo pia kama msikiti una ada, tunakeshaga siku ya 27, tufanye hivyo hivyo, kwa sababu imesisitizwa sana pia, hakuna tatizo. Kwa hiyo mwenye uwezo wa kuweka kambi msikitini fabiha wa neema. Mwenye uwezo wa zile siku za witiri, bismillahi wa ala barakatillah. Mwenye uwezo ndio ile siku moja tu, pia naye tumpokee kwa mapenzi. Yasiru wala tuasiru bwana. Mambo ya dini yafanyeni mepesi, msiyafanye magumu. Bashiru wala tunafiru, na huko ni kuwavuta watu, wavuteni watu, msiwafukuze msikitini. Wala tushaddidu dini, msifanye dini ngumu, itashindikana mwisho. Hapa tumemaliza hapa. La mwisho ni zawadi. Kuna siri tano za Ramadhani, Kuna siri tano za Ramadhani tuondoke nazo. Kuna nyakati tano katika nyakati nyingi. Hizi nyakati itakiwa tuombe dua sana, na tukiomba mambo yatajipa inshallah. Katika aya za saum zimeingizwa katikati na aya za kuomba Mungu. Ukisoma zile aya za saumu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar wa 'alal ladhina yutiqunahu. Ikaenda ikaruka, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Ikaenda ikaenda, kisha ikaingia wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kisha ikaachana na maudhui hiyo, ikaendelea uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Sasa aya kama hii kuletwa katikati za aya za saum, kuna kitu cha nafuu tulikuwa tunakumbushwa. Mabwana, kila kitu kina logo yake. Mnaijua logo ya Bakhresa? Kuna ile chata ukiiona tu afu imeandikwa Azam, muulizi huyu Mbaresa, sawa? Juzi nimeenda kutoa hutuba pale fi sabilillah. Msikiti wa zamani ulikuwa unaitwa fi sabilillahi, sawa, pale kati. Na sasa hivi mpya nao wameandika ile ile logo fi sabilillah, upati tabu. Hii misikiti yote ya Kiwalani yote ina logo.
Ukiuliza msikiti wa Takwa mtu hawezi kukupeleka kwa Machuchu, si ndio hivyo jamani? Ndio logo ile, nembo. Haya, nikiuliza Nuru Mivinjeni, alafu kuna Madina, alafu kuna Islahi, alafu kuna Jihadi, alafu kuna Bilali, Masjidi Bilali. Umeona hiyo misikiti? Yaani hata upati tabu. Mpaka kuna msikiti mwingine wa Masjidi Faruku. Si kwamba ya majina wanapachika tu, kila ikijengwa msikiti wanafikiria bwana hii Takwa, Takwa ni kule Bombomu ili washawaitwa. Hivi ule wa sokoni pale unaitwaje? Lazima una jina lake itakuwa. Unaona sasa?
Arrahman.
Ar-Rahman. Hapo markazi Tauhidi, kule kwa Saidi Kesi Nuru.
Tauhid.
Hizi ni logo hizi. Hizi ni logo, nembo. Kwa hiyo kila kitu kina nembo yake. Ramadhani bwana ina logo mbili. Sawa eh? Ramadhani ina logo hizi. Hizi logo hizi ni za Ramadhani. Logo ya kwanza ya Ramadhani, logo yake ya kwanza ni mwezi ambao umetrendi, kila unapotajwa mwisho wake unatajwa kufutiwa madhambi. Man qama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira ma taqaddama min dhanbihi. Man qama Ramadhan, atakayesimama Ramadhani kwa kuswali tarawehe. Man qama Ramadhan, atakayesimama Ramadhani kwa kuhuisha Lailatul Qadr. Man qama Ramadhani, atakayesimama Ramadhani kwa kushinda na saum kwa imani na kutanguliza fadhila, Mwenyezi Mungu atamlipa kusamehewa madhambi. Kwa nini imekuwa madhambi sana? Kwa sababu binadamu sehemu yake kubwa ni kuteleza na kukosea, na anayekosea haki yake aadhibiwe. Sasa Mwenyezi Mungu, kwa sababu huma mahallan, huko kuna nyumba hizi mbili akhera, la lilmar'i ghairuhuma, hakuna nyumba zaidi ya hizo kwa mtu. Fandhur linafsika iya dara takhtaru, wewe utakaoishi wapi? Kuna janna na jahannam, kuna sair na firdaus. Basi sasa kule kwenye moto ni hatari. Kwa hiyo Ramadhani imekuja kututetea tusiende motoni. Ndio maana kuna wale alarifina billah, wenye kumjua Mwenyezi Mungu, wanavyoni wanasema huu mwezi awaluhu rahma, kumi lake la mwanzo tunahurumiwa sana, wa usatuhu maghfira. Umeona maneno haya?
Sahihi.
Kumi lake la pili msamaha, wa akhiruhu utakum au itkum minan nar, mwisho shingo zetu kuwekwa huru na moto. Ina maana logo ya kwanza ni kusamehewa, na ukijua ndo logo ya kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana, unajua mimbari yake ina ngazi tatu. Kapanda ngazi ya kwanza darajatul ula, qala amin. Kapanda ngazi ya tatu, anaonekana Mtume anasema amin, alafu masahaba hawamuoni anayemwombea dua, wanamuona amin. Kapanda ngazi ya pili kasema amin. Ngazi ya tatu amin. Kabidi wamuulize Mtume, hizi amina za nini? Mbona hakuna anayeomba dua hapa? Asema hatani ati bwana, kuna mjaji kanijia hapa. Fa huwa Jibril, ni Jibril alikuwa anaomba dua na mimi nikaitikia amina. Anaomba nini? Anasema raghima anfu mriin, ametoka na hasara kubwa, au lugha fupi ameangamia tu, atakayepata wazazi wake wawili wakaondoka wamemkasirikia. Nikaitikia amina, kisha ameangamia tu yule ambaye dhukirtu indahu, eti mimi nikatajwa Mtume Muhammad alafu asinisalie, ameangamia sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia man adraka Ramadhan, ameangamia atakayeupokea mwezi wa Ramadhani. Jamani, tumeupokea hatujaupokea? Tumeupokea. Sasa Mtume anasema kisha ukaisha mwezi wa Ramadhani, wala yughfaru lahu, alafu huyo mtu hajasamehewa. Tuna uhakika tumesamehewa? Sasa tumeangamia basi. Tumesamehewa bwana. Inshallah tumesamehewa.
Amin, amin rabbil alamin.
Tumesamehewa inshallah.
Tujitie moyo kidogo, tamaa kidogo. Na kama tunajihisi bado, basi tujinyoshe nyoshe ili tusiangamie.
Amin. Sahihi.
Ina maana logo ya Ramadhani msamaha. Ya pili, nimalize maneno. Logo ya pili watu wengi hawaijui. Ramadhani bwana imetrendi katika kuomba Mungu. Yaani nikwambieni, kipindi ambacho Mwenyezi Mungu yupo karibu na waja kuliko miezi yote ya dunia, kipindi hiki cha Ramadhani. Hichi kipindi hichi Mwenyezi Mungu rehema zake ni nyingi sana.
Sahihi.
Mnazijua rehema jamanini? Rehema. Ngoja nikwambie maana ya rehema utanielewa. Rehema ni jambo kubwa sana. Kuna jamaa anamdai mwenzie milioni 20. Wameandikishiana nyumba. Baada ya miezi utanilipa. Ule muda ulivyofika, yule bwana zile pesa hana. Wameandikishiana nyumba. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwenda mahakamani. Alafu hii nyumba tunaiuza. Alafu tukishaiuza, huyu bwana familia yake ndio inasambaratika, mke kivyake, watoto kivyake. Huyu bwana hajamdhulumu, si wameandikishiana bwana, sikachukua cha mtu. Hii ni haki. Lakini huyu bwana akasema la, mimi naingia kwenye chumba cha rehema. Huyu bwana namdai bure, mimi namsamehe ili familia yake isisambaratike. Umeielewa maana ya rehema? Yule yule anayemdai, akawa kuna mtu mwingine anamdai buku. Mnaijua buku? Anamdai alfu. Alipofika ambia bwana, nipe buku yangu. Ambia shehe nivumilie. Kamtia mtama si wa kawaida, kichwa, utalipa hii. Akataka kumtoa roho. Huyu alishindwa kuingia kwenye rehema. Umeelewa vizuri eh? Hiyo ndo rehema. Sasa rehema za Allah zikija kwa wingi, kuna mambo si tunapata. Unaonaje rehema ya bosi? Akaja bosi hapa, alafu akatuonea huruma. Bosi wako akakuonea huruma. Nachukulia mfano tu, make Bakhresa ndo mfano haraka, si ana pesa jamani. Kwanza mkimsikia tu Bakhresa leo anakuja kuswalia magharibi hapa. Hii si Ramadhani. Atasali magharibi hapa, alafu baada ya magharibi atakuwa na mazungumzo na Waislamu. Jamani, mtatoka? Mtatoka. Akija shehe wa kawaida mmefunga. Hiyo swala yenyewe tuna sura maalum baada ya magharibi. Si mnazijua sura zetu? Mnazijua? Hata kuswali haitaki ulembelembe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala dhalin. Hata ile amina ya kishikaji, amin. Mtu mmoja alikuja anasalisha msikitini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ramadhani wala dhalin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Akawa amesahau sura ya kusoma, alikumbushwa kul huwallahu ahad. Tia kul huwallahu hapo. Wacha mchezo. Wacha mchezo. Mwingine alikuja msikitini, Allahu akbar. Mmoja akasunya, Bismillahirrahmanirrahim. Mmoja asema huyu hajui hali za watu wamefunga. Wala dhalin. Taratibu alitikia mtu mmoja tu, amina. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la. Mzee mmoja kauliza, hivi huyo kisirani kapishwa na nani hapo? Yani mimi kisirani. Akabadilisha gia, Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Mzee utanikuta baba nimetangulia bwana. Huyo kaondoka zake. Wacha mchezo. Sasa akija magharibi, akishafika hapa magharibi, asema ana mazungumzo baada ya magharibi, si mnamjua, mtatoka. Shekhe, kuna kundi ya dawa ilienda mikoani baada ya sala ya magharibi Ramadhani, ikatolewa ilani, inshallah mafanikio ya mwanadamu duniani mpaka kesho akhera, inshallah baada ya rakaa mbili kutakuwa na mazungumzo.
Mmoja hawana hata huruma na watu, wataka waue watu msikitini. Hii ni kheri, hii ni kheri, hii ni kheri. Tamamu eh? Naam.
Tamam.
Sasa rahma. Sasa acha tajiri Mwenyezi Mungu ambaye walillahi khazainu samawati wal ardh, ana kila kitu, anaondosha madeni, analeta afya, analeta watoto. Mwezi huu anatoa sana, ndio maana tukakumbushwa kumuomba Allah. Sasa hifadhi nyakati hizi uombe. Wakati wa mwanzo kabisa, tasaharu fa inna fi suhuri baraka, mle daku. Ule wakati wa kula daku tumepewa sisi tu, nyumati zingine hawajapewa. Ule wakati una baraka kweli. Sasa pale wewe hata kama huwezi kula, hata kijitende, hata kijimaji tu, upate sapota ya kuomba dua. Yani pale omba mpaka mchozi huu. Ule wakati omba dua shekhe. Wakati wa pili ile.